Tulisafirishwa tukafikishwa Moshi, na usiku ule tukafanyiwa mahojiano, na jumla ya kesi ambazo mashauri ambayo yamefunguliwa polisi mpaka sasa ni matatu. Shauri la kwanza ni shauri la kutoa taarifa za uongo, na katika hilo shauri inadaiwa kwamba kuna mtu anayeitwa Profesa Adolf Mkenda kama mlalamikaji amelalamika ya kwamba nilitoa taarifa ya kuhusiana na kifo cha Bwana Beatrice Minja ambaye alichomwa visu 25 na ndugu mmoja aitwa Bwana Lucas Paul Tarimo, na kwamba mimi nilimuhusisha yeye kuwa na unasaba na Bwana Lucas Tarimo. Kuhusu shauri la kwanza ambalo ni la Bwana Mkenda, inaelezwa ya kwamba malalamiko yake ni kwamba mimi nilimuhusisha na Bwana Lucas Tarimo, Bwana Lucas Paul Tarimo. Lakini ukweli wa hiyo taarifa, hata taarifa ambayo polisi wenyewe wameitumia kufungua mashtaka haionyeshi hayo ambayo Mkenda analalamikia. Taarifa yangu niliyoiandika nilisema hivi kwamba Bwana Lucas Paul Tarimo anadaiwa kuwa amewahi kuwa mtumishi katika shamba la Bwana Mkenda, anadaiwa. Kwa hiyo sikufanya affirmation. Kudaiwa sio kosa kisheria. Yaani mtu akisema leo Malisa anadaiwa ni Mnyarwanda, haimaanishi aliyesema hivyo amefanya kosa. Mimi ninachotakiwa kufanya ni kuprove kwamba mimi sio Mnyarwanda, na haikuwa jambo kubwa. Yaani naomba kabisa ieleweke kwamba swala la uhusiano kati ya huyo anayeitwa Lucas Paul Tarimo na Bwana Adolf Mkenda haikuwa msingi wa ile hoja. Msingi wa ile hoja ni kwamba kuna mtu alichomwa visu 25, Mtanzania ambaye ana ndugu, na hakuna hatua zilizochukuliwa tangu amechomwa visu, ambayo ilikuwa ni Disemba tarehe 12 mpaka anakuja kufariki tarehe 28 Disemba. In fact mimi nilitoa taarifa kabla hajafariki dunia. Kulikuwa hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa dhidi ya yule mtuhumiwa. Alikuwa anaendelea na shughuli zake katika maeneo mbalimbali ya Rombo na alikuwa anaonekana, na wakati huo Beatrice Minja alikuwa hospitalini akiuguza majeraha. Kwa hoja ya msingi ilikuwa ni kupigania haki ya kuishi ya Beatrice. Kwa sasa mimi niseme mambo machache yafuatayo. Jambo la kwanza, mashauri haya matatu ambayo yamedaiwa kwamba ni makosa, si makosa kisheria. Sisi tulikuwa tunapigania haki za watu. Mashauri mawili yanahusu haki ya watu kuishi, haki ya Beatrice kuishi na haki ya Jonathan kuishi. Na shauri la tatu ni haki ya wale walimu kulipwa stahiki zao. Kwa hiyo we just fight for justice. Bas, hakukuwa na nia nyingine yoyote. Lakini sasa inashangaza kuona kwamba mashauri yote haya matatu yanahusu ama mtu mmoja ama taasisi zinazohusiana na mtu huyo. Kwamba mashauri haya matatu yanamhusu Profesa Mkenda na taasisi zake kwa maana ya NECTA na shule. Lakini pia tumepewa tetesi kwamba kuna mashauri mengine ambayo yanahusiana na taasisi za Wizara ya Elimu ambayo tunasubiri tufunguliwe mashauri na kupelekwa mahakamani. Sasa kama yapo pia tunayasubiri. Tumejipanga. Tuna mawakili 9 wakiongozwa na wakili Peter Kibatala na Hekima Mwasipu na Dickson Matata na wengine. Kwa hiyo wataenda kwenye mashauri haya. Mheshimiwa Rais Samia, hili jambo limechafua serikali. Unafanya jitihada za maridhiano, tumeziona jitihada hizo. Umefuta kesi nyingi sana mahakamani za uchochezi, kesi za kisiasa kama hizi ambazo tunashtakiwa nazo leo, ulizifuta mahakamani. Lakini sasa wewe umefuta kesi, lakini kuna watu wanataka kukurudisha nyuma. Ni jambo la ajabu kwamba rais aliamua kutengeneza msingi wa maridhiano kwa kuondoa baadhi ya kesi ambazo aliona hazina tija mahakamani, lakini leo tunarudishwa tena kwenye mazingira yale yale ambayo tumetoka. Nafikiri ni kama kutaka kumhujumu Mheshimiwa Rais na jitihada za maridhiano. Lakini Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusu 4 R's, na R ya mojawapo ni reconciliation. Na reconciliation ni pamoja na kupuuza mambo madogo madogo ambayo pengine unaona hayawezi kuwa na impact kubwa katika jamii.
Ukilinganisha na nia ya hilo jambo.
Naitwa Hekima Mwasipu, nipo na wakili Dickson Matata. Baada ya kufika juzi usiku, hiyo tarehe 6 hiyo hiyo, aliandika maelezo na mashtaka kimsingi yalikuwa ni kutoa taarifa za uongo ambazo inasemekana Bwana Godlisten Malisa aliandika katika mtandao wa kijamii kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba alitoa taarifa za uongo kuhusu mfanyakazi anaitwa Paul ambaye inasemekana alikuwa anafanya kazi katika shamba au mfanyakazi wa waziri wa elimu Profesa Mkenda. Akahojiwa katika mazingira hayo na kuambiwa alikuwa na uhakika gani kwamba huyo Bwana Paul aliyemuua Beatrice alikuwa anafanya kazi katika shamba la Profesa Mkenda au alikuwa ni mfanyakazi wa Profesa Mkenda. Akaandika maelezo yake kwa muda wa masaa 3 akamaliza. Tukaomba dhamana kwa sababu kosa ilikuwa na dhamana. Polisi wakamnyima dhamana, akalala mahabusu.
Siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni siku ya jana, tulitegemea kwa sababu taarifa yenyewe ilichapishwa tarehe 28 mwezi wa 12. Tulitegemea basi polisi watakuwa wamejipanga vizuri na ushahidi ili basi waweze kumpeleka ndugu yetu mahakamani. Sasa jana kukawa na delay techniques nyingi sana. Kuanzia asubuhi tunajaribu kuuliza polisi ni nini kinaendelea, wakawa wanatupiga chenga za hapa na pale na kutuambia kwamba kuna maafisa wengine wa polisi wanaotoka kwenye ofisi ya DCI Dodoma wanakuja na wenyewe wana jambo la kuja kufanya mahojiano na ndugu yetu Malisa. Sasa kwa kifupi, Godlisten ameachiwa kwa dhamana, kwa hiyo yuko nje sasa, yuko huru kwa dhamana.